Tumelilia haki sana yule mama ambaye alikuwa anaitwa Wairimu, alifanyiwa CS akapoteza maisha huko huko. Leave alone yule ambaye alipoteza maisha akiwa hapa Bondeni ndiposa akapelekwa huko. Lakini sasa kuna mama mmoja hapa Bondeni, huyu mama ambaye ni mamake msichana ambaye anaitwa Nelly amezungushwa, wiki inaisha. Ina maana kwamba hiyo hospitali yetu ya PGH Hospital, emergency, mtu wa emergency anaweza poteza maisha yake because of negligence and lack of care to the people who supposed to be attended to with immediate effect. Huyu mtoto ambaye anaitwa Nelly kukula ni shida, alifaa afanyiwe CT scan, waattend kwake. Lungs ziko na shida, kidney zake ziko na shida, lakini nyinyi mnashinda mkiambia huyu mwanamke hapa ambaye ni mama ya Nelly kwamba aende atarudi, aende atarudi. Ataenda akirudi wapi? Eh? Ataenda akirudi wapi? Wacha huyu mama asikie kwamba mnamuita asaini forms kama msichana wake nafaa afanyiwe operation, afanyiwe operation. Why are you taking her rounds? Do you want to kill her daughter or what? What is needed? What is there and what is not there? Let us know very as early as now. Mwache kuzungusha huyu mama ambaye anapigania maisha ya mtoto wake. Huyo mtoto ndiye atakayekuja kumwokoa siku ya kesho. Yaani tunyamaze mtoto akiwa hai, alafu mtafanya yeye apoteze maisha yake ndiye ati tuanze kukuja hapo. Watoto ambao walimekuwa wakipewa discipline hiyo miaka ya nyuma walikuwa wana behave. Kuna haja gani tuseme eti wao watoto ni wazuri na wanakuja kuchoma shule? Wengine walikuwa wamebeba shoka, wanaweza kata mtu. Wengine they may have even raped our female teachers in that school. And we are here saying that oh. So county government of Kericho na William Ruto, nyinyi ndio mtusaidie kucompensate hiyo shule. Hakuna 137,000 Kenyan shillings kutoka kwa wazazi wetu ambao ni maskini. Hamungetaja kutuma huko kina Farouk Kibet asifu mtamsaidia huyo kijana, na tena dakika ya mwisho mnamwacha. Na wewe kijana wa Malulu Injendi ambaye umenyang'anywa hiyo tiketi ya UDA, kuwa na msimamo. Unasemaje utaendelea kusupport Ruto wakati wamekuhumiliate, na mtu amekuhumiliate ni Musalia Mudavadi? Unaminya minya nyanya unanunua pilinganya, unaminya minya nyanya unanunua pilinganya. Kama mtu mbaya ni mbaya, sema Ruto, wewe na Mudavadi mumeniharibia bit yangu ya kureplace babangu ambaye alifariki dunia, Malulu Injendi. Tena wewe unasimama na mama yako mnalaumu Mudavadi, mkimaliza mnasema mtaendelea kusupport Ruto. How do you want us exactly, the concerned citizens, to support you or to give you a backup? Shame on you 150 times. Can you have a stand if indeed someone has betrayed you? Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni New Generation Aspirant NGA Coordinator Rift Valley. Mimi ni mbunge mtarajiwa wa Nakuru Town West Constituency the year 2027, na mwisho mimi ni ambassador wa One Term Movement katika kaunti ya Nakuru, nikiwa nawakilisha watu wa Nakuru ambao wamechoka na uongozi mbaya. Jambo langu la kwanza, Litein Boys High School. Hii ni shule ambayo kweli tumeona kuna maharibifu makubwa sana na blemish kubwa imeenda kwa watoto wetu ambao tunaamini pengine hawana maadili. Na mwisho kabisa, na mlaumu mwalimu mkuu wa Litein Boys High School, na niwapee warning kabla hata sijasema chochote, mwache huo mzaha ambao mnataka sasa kuwekelea wazazi wetu maskini pesa kubwa, kiasi kikubwa cha pesa, ati hao wazazi watoe. Negligence ilikuwa ya management ya hiyo shule ambayo inakuwa administered na huyo principal wa Litein Boys High School. Hamwezi amka kwa blanketi. Issue ilikuwa ni ndogo ambayo mngesolve kama shule na BOM ya shule. Mlifeli kusikiza watoto mpaka shule ikapelekewa kuharibiwa vibaya. Alafu sasa mnaamka kwa blanketi mnasema kila mzazi ama kila mtoto alipiwe 137,000 Kenyan shillings. Hiyo pesa mnaona inatoka wapi? Eh? Na ni mtu wenu kutoka huko Rift Valley ndiye ameangusha uchumi wa nchi yetu ya Kenya. So the principal Litein Boys High School, It is high time you woke up from your sleep and smell the coffee, because our parents are poor. Reason ya watoto kuharibu shule na kuchoma dormitory, eti wewe umewanyima DStv waone mpira. That is bullshit. That is a small mistake that will have been avoided so that we avoid chaos, so that we avoid the case of arson in school. But see, you wanted to prove to the young boys that indeed wewe ni chuma. Ulitaka kuwapruvia kwamba wewe ni mkali na wewe unapitisha wanafunzi sana. Sasa ona, mmepelekea shule, wameharibu mamilioni ya vitu, mpaka magari. Mpaka nasikia walimu dada zetu boarding section kuna mengine walifanyiwa pia. Mnaona? Haya yote yangeepukika. Sasa iwe ni warning kwa maprincipal wote ambao watoto hao wanawaambia crucial issues zikiwa at very initial stages, lakini mna ignore watoto. Mnaanza kusema oh, haiwezekani, oh, mnaanza kupunish watoto. But wakati mwingine kuwa humble na msikize watoto wanasema ama wanataka nini. This generation is not the same generation that the principle of Litein Boys was brought up within. Wewe wakati wako ni tofauti na wakati wa hawa watoto. Huu wakati ni watoto wa Gen Z ambao wasipofurahia jambo, hao ni watu wanajua haki yao. Ukiwanyima haki wanakuonyesha kwa njia yenye ambayo hutapenda. Nyinyi mtuambie kama mmepanga kutengeneza pesa hiyo shule ili mnunue magari na mjenge manyumba mpya, msijifiche kwa hao watoto. How can you impose a 137,000 Kenyan shillings on each and every student? Was the entire school destroyed or brought into ashes? Was it torched everywhere? And who is to blame? Who is culpable of neglecting the best advice to these young boys in the school? 400 million is a lot of money to impose to these students who are in Litein Boys. Na nyinyi, mimi kama serikali na walaumu na nasema kama Ruto anasikia haya ama gavana wa Kericho, nyinyi ndio kama county government na national government, bila kusema eti kwamba mkifanya hivyo mtakuwa mna incite other boys wakijua watalipiwa. Nyinyi ndio msimamie hiyo gharama ya Litein Boys renovation yote. Kama wazazi wetu watalazimika kutoa pesa, wazazi watoe shilingi 5,000 5,000 ama 10 10. Alafu hiyo principal pia akuja atuambie ni nini kilikuwa kikubwa na kigumu kuruhusu watoto kuona mpira kwa DStv ya shule. Prevention is better than cure. You wanted us to get there. Now we are there. You made the bed, be ready to sleep on that bed. Mwache kupigia wazazi ambao ni maskini. Umaskini ambao umeletwa na President Ruto. President Ruto ambaye ni mtoto wenu wa Rift Valley. Na nyinyi serikali. Hao watoto kutoka zamani, walimu wetu wakisema waadhibu watoto, mnaanza kusema no caning in school. What if we have been subjecting these children into caning? Disciplinary action. You are always quick to dismiss teachers whenever, they inflict some pain on these children in school. Parents mnatoka nje pia mnamea pembe, mtoto akichunwa masikio peke yake. Mnakuja mnaharass mwalimu. Principal akiperform vibaya, mnakuja wazazi wa hapo mnamtoa kwa hiyo shule. Sasa watoto wenu ona wanakosea, hawachapwangi, wakiguzwa kidogo mnasema unapeleka huyo mwalimu kotini. Nyinyi sasa mko wapi? Si eti nakemea tu principal Litein Boys peke yake. I'm here to ensure that everyone on board is carrying the blame. So nyinyi wazazi pia mmechangia kwa sababu hamtaki watoto wenu wapewe discipline. Watoto ambao walimekuwa wakipewa discipline hiyo miaka ya nyuma walikuwa wana behave. Kuna haja gani tuseme eti wao watoto ni wazuri na wanakuja kuchoma shule? Wengine walikuwa wamebeba shoka, wanaweza kata mtu. Wengine they may have even raped our female teachers in that school. And we are here saying that oh. So county government of Kericho na William Ruto, Nyinyi ndio mtusaidie kucompensate hiyo shule. Hakuna 137,000 Kenyan shillings kutoka kwa wazazi wetu ambao ni maskini. Jambo langu la pili, nataka kuongelea hii issue ya by election katika taifa letu la Kenya. Sasa penye mambo imefikia, serikali inaingilia mambo ambayo inafaa kuwa ni independent na IEBC. Na mimi nakulaumu sana wewe Bwana Mudavadi, ambaye tunajua eti wewe ni kiongozi wa Waluhya huko serikalini. Mbona mtoto kama yule wa Injendi Malulu ambaye anasimama kiti ambacho kilikuwa kinashikiliwa na babake, wewe unaenda unajifanya wakuwe subjected kwa process ya nomination ya UDA party? Mliweka yule wa kwanza mkamdanganya aache walimu. Huyo kijana alikuwa na stress, depression ikamlemea, akakuja kufariki dunia. Sasa tukijua wewe utashika huyu kijana wa mwenzako ambaye alishakufa, Malulu Injendi. Malulu Injendi was your friend. Malulu Injendi was supporting you even when you are in government. But after he has died, you mobilize crowds and you give them handouts through your UDA party officials in Kakamega to jeopardize the process of free, credible and fair elections. Sasa mtoto wa marehemu Bwana Mudavadi, wewe unafanya mzaha, unatoa pesa hapa na pale mpaka ticket ya huyo mtoto maskini ya babake amefariki dunia angepewa. Sasa huyo kijana analilia haki yake, ticket mmepewa mtu anaitwa Ndakwa. Sasa Ndakwa na huyo kijana mdogo ambaye pengine mngempea ingekuwa aje? Si mngemsaidia tu, sababu baba yake amefariki dunia na alikuwa anawasupport. So mumeonyesha tabia mbaya sana kukuja kuleta bribery kwa hiyo Malava by election. Wapi huyo Farouk Kibet alikuwa anadanganya hiyo familia wakati wanamourn wakitafuta sympathy ya William Samoei Ruto. So huo upuzi ambao unaendelea whereby the government inaingilia hii mambo inafaa kuwa free and fair. Hamungetaja kutuma huko kina Farouk Kibet asifu mtamsaidia huyo kijana, na tena dakika ya mwisho mnamwacha. Na wewe kijana wa Malulu Injendi ambaye umenyang'anywa yeye tiketi ya UDA, kuwa na msimamo. Unasemaje utaendelea kusupport Ruto wakati wamekuhumiliate, na mtu amekuhumiliate ni Musalia Mudavadi? Unaminya minya nyanya unanunua pilinganya, unaminya minya nyanya unanunua pilinganya. Kama mtu mbaya ni mbaya. Sema Ruto, wewe na Mudavadi mumeniharibia beat yangu ya kureplace babangu ambaye alifariki dunia, Malulu Injendi. Tena wewe unasimama na mama yako mnalaumu Mudavadi, mkimaliza mnasema mtaendelea kusupport Ruto. How do you want us exactly, the concerned citizens, to support you or to give you a backup? Shame on you 150 times. Can you have a stand if indeed someone has betrayed you? Otherwise, hii mambo ya party leaders kuingilia mambo ya nomination, hiyo sio democratic process. Leo party primaries zilikuwa zinafanyika, I mean nomination exercise, Kasipul constituency in Homa Bay County. Mimi nashangaa watu wameng'ang'ana kusukuma huyu mtoto mpaka huyu mama anaitwa Gladys Wanga, gavana, ana hire mabuses waferry watu nasikia kutoka as far as Ndhiwa constituency to come and vote in Kasipul. That is jeopardizing development in the region. Let the people decide if they think that it is Ong'ondo Were's son, Floyd Were, who is capable of clinching the seat to bring development, so be it. If other people believe that it is Philip Aroko, the good life guy, who's supposed to carry the day, let him carry. Because you humiliated Aroko, I mean Philip Aroko, in ODM party until he decamped to go independent. And I wish him well, because I'm a democratic person and I support people who follow the right procedure for them to get what they are looking for. So, watu wa Kasipul constituency, it is your time to choose a leader whom you believe that will transform your constituency, not a leader who is aligned to a given kiongozi, ati yeye ndio mkubwa wa chama fulani.
Jambo langu la mwisho, narudi hapa Nakuru. So mimi niko hapa na mama zetu, na mama mmoja hapa ni mama ya mtoto ambaye anaitwa Nelly. Mimi sipendangi kuongelea vibaya county government, penye imefanya kazi huwa naipea credit yake, lakini kwa madaktari wetu ambao muko PGH Hospital, pia nyinyi muache kuaibisha Madam Governor. It is possible that some of the mistakes that you people commit, sio gavana wetu ndiye anafanya, ni management ya hospitali. Tumeletewa visa mingi, nyinyi mnachafulia huyu mama jina mpaka kama hata alikuwa amepanga kuwa re-elected, mnaweza mletea kisirani. Mara maiti imepotea, mara daktari wa intern Langati amepatikana amefariki kwa mtaro hapo. Hiyo ni negligence ya governor ambaye ako nyumbani analala kwa blanketi na mzee wake, ama ni yule mtu ambaye amepewa kazi analipwa kwa mwezi kwa hospitali pale. Sasa mimi, to be precise, tumelilia haki sana yule mama ambaye alikuwa anaitwa Wairimu, alifanyiwa CS akapoteza maisha huko huko. Leave alone yule ambaye alipoteza maisha akiwa hapa Bondeni, ndiposa akapelekwa huko. Lakini sasa kuna mama mmoja hapa Bondeni, huyu mama ambaye ni mamake msichana ambaye anaitwa Nelly amezungushwa wiki inaisha. Ina maana kwamba hiyo hospitali yetu ya PGH Hospital, emergency, mtu wa emergency anaweza poteza maisha yake because of negligence and lack of care to the people who supposed to be attended to with immediate effect. Huyu mtoto ambaye anaitwa Nelly kukula ni shida, alifaa afanyiwe CT scan, waattend kwake. Lungs ziko na shida, kidney zake ziko na shida, lakini nyinyi mnashinda mkiambia huyu mwanamke hapa ambaye ni mama ya Nelly kwamba aende atarudi, aende atarudi. Ataenda akirudi wapi? Eh? Ataenda akirudi wapi? Wacha huyu mama asikie kwamba mnamuita asign forms kama msichana wake nafaa afanyiwe operation, afanyiwe operation. Why are you taking her rounds? Do you want to kill her daughter or what? What is needed? What is there and what is not there? Let us know very as early as now. Mwache kuzungusha huyu mama ambaye anapigania maisha ya mtoto wake. Huyo mtoto ndiye atakayekuja kumwokoa siku ya kesho. Yaani tunyamaze mtoto akiwa hai, alafu mtafanya yeye apoteze maisha yake ndiye ati tuanze kukuja hapo. So the person, the doctor, the management concerned, we are giving you 2 days to act on the problem that is affecting Nelly, whose mother is standing with us here right now. After 2 days, I'm going to mobilize the youth of this area and across the city of Nakuru. We are going to visit PGH Hospital so that you tell us exactly why you are having that child in hospital, you are not attending to her, bill inaendelea kusonga juu, you are only concerned with the money that you collect rather than the service that you render that will end up helping the life of this girl. Mimi nasema hapa kwa kamera, should anything bad happen to that girl who has now been in hospital for the last 2 weeks and you are not attending to her, mpaka mama yake analeta kesi kwa bunge la mwananchi, basi kesi mjue ishafika na tutakuja, na tunaposema tutakuja, sisi hatufanyi mzaha, tutakuja hapo mtuambie exactly shida ni nini yenye hamjaelezea huyu mama. Kama ni vipimo fulani mnangoja, tungekuwa tumejua. Hapana kusema ati daktari mkubwa hajakuja. Huyo daktari mkubwa anafaa kuwa ni nani? So mimi sitamalizia yote. Mama pia nataka itoke kwa mdomo yake, ndio msianze kusema oh, defamation ni nini nini. Hiyo disclaimer nakwambia kwamba there is nothing that I have said.